Yo, story, story, story. Story, story, story. Aha. Tukianza, acha tupige story dakika kidogo, tubambike. Ya, tujibambe bana. Lakini story ya leo nataka kuongea about my past history kidogo hapo nyuma kidogo, time nilikuwa shule form 2. I say, hey, but ilikuwa kitambo, ilikuwa kitambo. Usiulize kitambo ilikuwa when. So kwa hii story mimi naweza, wacha niwapigie. Kuna hii day nimetoka home naenda shule, tumefungua, so narudi shule. Hii time ya holiday yote nimekaa hapa holiday, nimekuwa nikidodge, naambiwa nyoa, sitaki kunyoa, nyoa, sitaki kunyoa. Lakini nimejitime tu nikisema nataka kwenda kunyoa tu kwa ile kinyozi tu moja naionanga mahali. Back then nimekuwa nikisoma shule fulani inaitwa Otieno Oyoo. Wenye wanaijua mnajua mahali Otieno Oyoo iko. Tulikuwa tunaita Nightwiz High School. Shule iko Nairobi Kisumu Highway. In short iko Nairobi Road Kisumu, iko Nairobi Road Kisumu. Kama hujui Nairobi Road Kisumu utajua leo, iko Nairobi Road Kisumu. It's somewhere called Rabuor. Hiyo ndo mahali shule iko. On this day ni school opening. Nimeamua ni ku open, mimi naenda kunyoa shule. As well as yeah, Buda naye ni nani, Buda akafanya mambo yake. Buda akanipatia do zangu, mimi ni nani, mimi nikachukua do, nikapiga shopping yangu safi. Narudi shule. So hii day nimeamua sasa, since napitianga Kisumu town nikienda shule, Kisumu town ndo unachukua gari ya kwanza kutoka kwetu na kudrop Kisumu, then unachukua gari ya pili from hapo hivyo mpaka shule. So mpaka hapo Rabuor, hapo Rabuor ndo mahali shule iko. So this day mimi ni nani, mimi nikachukua gari naenda shule, nikashuka Kisumu town. Hapo Kisumu town kuna Akaka Mall, United Mall. If you have ever been in Kisumu, I think you know where United Mall is. So mimi nikamwacha ni drop hapa United Mall nifanye mashughuli zangu mawantu zangu, alafu ni proceed niende shule. So hapa United Mall ndo pia siku pia nimejipanga na kuja kunyoa. Holiday mzima nimedodge tu, hey, Orao endo nyoe, Orao endo nyoe. Mi nani, mi sitaki kwenda kunyoa. Mi nimeshajipanga, we oya mzae, kuna mahali naenda kunyoa, we nijenge tu do zangu za kunyoa, we ndio niende ninyoe. Hii siku pia naenda kunyoa pia mzae akafanya tu vizuri, akanipatia pesa ya kunyoa. Mi nikaenda nikanyoa as usual. Ni akanipatia tu pesa naenda kunyoa, najua tu naenda kunyoa tu mali nanyoanga kila siku. Mali nanyoanga kila siku, by that time nilikuwa nanyoa na mbao. Mzee akanijenga mbao. Unyoe nywele kabla upande gari ya kwenda shule. You make sure umenyoa nywele, nywele usiingie na hivyo shule. On a good point pia, hii nywele pia ningekaa tu nayo tu hivi, niende tu pale tu kwa gate ya shule, nipigwe kipara ingine safi na 10 bob. Yeah, that was the other option. Another option pia ninyoe tu, yani, hey, jo, ninyoe ile style ya shule, lakini usinyoe ile style ya mbaya, ile nyoa sasa atanichekelea. So unaweza ninyoa pia na 20 bob. Hiyo ni option tena niko nayo ya hapa mtaa. But akili ni okay. Kuna base zingine naonanga kinyozi fulani naonanga pale United Mall Kisumu. We, yani kinyozi looks fancy. Kinyozi na kapoa. Kama ni ya geometric baba, unaweza pigwa kichwa pale ma triangle, ma trisect, ma right angle, ma nini, maango zote, angle theta, tan theta, quan theta, yani bora tu nyolewe tu poa. So hii day nikajipanga, mimi nikatoka, nikaenda hapo United Mall, nikaingia kinyozi. Kaka chini, we jamaa kwanza akanikaribisha, juu nilikuwa nimevaa uniform, jamaa akanikaribisha, akanika kaa down, kaa chini. Mimi nikakaa. Kukaa kwanza, jamaa tu kati hivi tu kwa kiti. Kwanza jamaa akapiga hiyo kiti yake je, chiki chiki chiki, kiti ka rise juu kwanza. Sasa mguu haiko kwa floor, mguu iko juu. Alafu kuna kakitu kingine hapo hivyo nikakanyagia, nikakanyaga. Sasa mguu iko resting. Akanilalisha kidogo.
Yeah, unajuanga venye watu hufanya. Lakini mimi na huyu ni mwanaume ndiye alikuwa ananinyoa. Kidogo kidogo akachukua ka spray fulani, akanipiga nayo kwa kichwa cha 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 cha. Akaweka mafuta kidogo kwa mkono. Kuweka hii mafuta kidogo kwa mkono, kidogo kidogo akaipaka kwa nywele, kuipaka kwa nywele ndio hiyo. Akachukua kichana akaanza kunichana. Che. Alichana hiyo nywele karibu nimwambie, "Hey man," nikashika hii nywele kidogo nikasikia kai nywele iko sawa. Najiangalia kwa kioo, damn, the boy look more handsome. Sasa inaweza ingia pale Migingo Girls ni wakunywe kukunywa, lakini mimi ni nani? Nikasema tu hapana. Ushachana lakini uendelee tu na kazi yako. Jamaa kachana vizuri. Akaninyoa. Akaanza kuninyoa. Jamaa I'll take like 30 good minutes ananyoa tu ile style ya shule. Of which pale kwa gate ningefika, inachukua ngoja jamaa dakika, ikienda sana ni dakika 5. Lakini basically nakunywanga na dakika 2. Juu mashini inaendanga katikati chua, kando chua, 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 chua. Dakika 2 washa kumalizia na kuchukua msee mwingine. 10 bob ndio hivyo amechukua. Na amekunywa kipara ingine baba. Hii kipara atakati pigwangi. So msee kaninyoa kwanza, ametake basically kitu kama like 30 to 45 minutes. Jamaa ananinyoa tu. Sasa mimi nikashamaliza, nishanyolewa, ndio sasa natoka. Kafika sasa base ya kulipa. Omera. Omera. I think imekuwa shida. Sijui tusemeaje. Mjamaa, mimi sasa namlipa. Ya akili yangu na hizi vitu zote amefanya, venye kwanza amechana tu nywele. Nikasema bas. Nanyonga na 20 bob. Hii si 20. Hii leo ni 40. Mwanaume nikasema hii ni 40. Yani sasa hiyo ndio ilikuwa tu akili yangu. Au jamaa atachukua 40 bob hapa. Jamaa akamaliza. Kidogo kidogo nikaangalia huyu jamaa tufanye naye aje. Akishamaliza kazi yake. Uzuri nilikuwa na 150. Jamaa nikachukua 50 bob nikampatia. Kamwangalia. Jamaa akaniuliza, wewe, hebu acha ujinga. Bro, nikachukua ile chwani yangu nikarudisha kwa mfuko. Nikatoa so nikampea. Jamaa aliniangalia akaniambia, unaona hiyo 100? Piga hivi kona, enda pale. Kuna bei zingine wanauza chipo. Tumia hiyo 100 ununue chipo ukule. Surely. Eh bwana, umeninyoa hivyo unataka 100 bana. Mimi nanyolewanga na 20 bob, leo umechukua extra. Hii ni 20 bob, hii nimenyoa nao miezi 3 kama miezi 20 bob. Hii ni 5 good months nanyoa tu. Hata naweza patia huyo jamaa namwambia tu nywele ikimea naweza kuja ninyoe. Hii ni kunyoa 5 times. Na kunyoa nanyoanga once a month. Hii ni kunyoa 5 times. Jamaa akaniangalia akaniambia, wewe cheki, acha ujinga. Sitaki mchezo na wewe. Bana, mwanaume naye ni nani? Nika open up nikamuuliza tu, unataka pesa ngapi? Jamaa aliangalia akaniclick. Baada ya kuniclick akaniambia, kama ungekuwa na uniform ile kitu ningekufanyia haungeipenda. Since nimevaa uniform narudi shule, jamaa akaniambia enda tu. Lakini amechukua 100 yangu mbele nyuma, nimebaki na 50 bob. Juu pesa yote pia nilishatumia pale ujinga kwa supermarket, nimebuy vitu zingine hata hazifai. Narudi shule, sitaki nipigie simu ati oh, pesa nimepewa nimetumia vibaya imeisha. Nikaona hii hapana, nikasema tu anyway it's okay. Hii ni fair, itanisaidia kufika shule. Juu kufika shule from hapo Kisumu town mpaka shule ni 50 bob. Yaani nilitoka kama nimehuzunika, nimeboeka. Of which ile tendency angekuwa nayo ukifika kwa gate wanakufukuza uende fee. Actually ingebidi tena nimepiga simu ati sina fare. But on a good point, mzazi naye ni nani? Mzazi alikuwa analipa fee yote. Watu wakifukuzwa fee wewe unabaki unateseka, unabaki unateseka, unashindwa after ni lini ama ni nini itafanya urudi home before your fee break. So ni okay, if the 50 shillings that I had imebidi tu nimepanda tu nayo gari pole pole na hii huzuni yangu, nikaenda tu shule na hii 50 bob. Kwa mfuko mbele nyuma, actually I had some coins like 35 shillings. So the 35 shillings Was supposed to make me to survive for the 2 months because ilikuwa January. I had to survive the whole of January until towards the end of February, wakati tunapatiwa half term ndo niende ushago. Man, this was my weirdest moment ever in the school. But I want to thank God that ilifanyika. Jamaa kunipiga. The uniform that I wore helped me so much. But actually, this was the weirdest moment ever in my life. I just want to say it happened that way. It has to happen. And nothing to say. But ilikuwa kitu ya uchungu. Ilikuwa kitu ya uchungu sana. Kitu ya uchungu sana. Yeah. Thanks for watching and remember to subscribe for more stories. Zinakujanga kibao.